Mashabiki wa Simba, wadau hawapaswi kumshambulia Shomari Kapombe, ila kitu cha msingi ni kwamba Simba Sports Club inabidi watafute mbadala wa Shomari Kapombe kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Hawakutegemea kama inaweza ikawa haraka hivyo akaondoka Simba na wakaingia sokoni wakaenda wakamchukua bwana mdogo Anthony Mligo, wamemuongeza Wilson Nangu. Lakini leo mwalimu Steve Barker ameonyesha kitu tofauti pia. Hata Wilson Nangu pia na yeye ana uwezo wa kwenda kucheza kwenye lile eneo. So kwangu mimi nafikiri leo ilikuwa ni ubora zaidi wa Jack Diarra kuliko kumlaumu Shomari Kapombe. Beki wa aina yoyote, beki wa aina yoyote, Jack Diarra anampindua vile vile na anafunga.
Beki
Wa aina yoyote, awe ana umri mkubwa, awe ana umri mdogo, technical ability aliyoitumia Jack Diarra mpaka kuingia kwenye box na ule utulivu, beki yoyote anaruhusu namna ile na unafungwa tu kirahisi.
Kabwe, tuangazie kwa dakika alizopewa Clatous Chota Chama, pengine mechi ilikuwa na mhitaji toka mapema.
Yes, mimi sikutegemea kama Simba Sports Club wataingia kwa kupishana na Esperance de Tunis. Kwanza leo nimekuwa surprise. Ndio maana nimesema kwamba Simba Sports Club inawezekana wamefungwa wakatoka vichwa chini wakiwa wanaumia, kwa sababu mechi ya tatu mfululizo haiwezi kuwa rahisi kwa mashabiki wa Simba kuyapokea hayo matokeo. Lakini when it comes kwenye performance, nilishangaa Steve Barker kaenda ku approach ule mchezo akiamua kupishana, bwana, lolote takalokuwa na liwe. Sasa kwenye mazingira kama yale, nafikiri Chama alipaswa kuanza kwenye mazingira kama yale. Komenti yangu jana ilikuwa Chama hapaswi kufanya nini? Kuanza, kwa sababu niliamini mwalimu ataweka break kwenye mchezo wa leo.
Kuanza kwenye mchezo.
Lakini kilichonishangaza mwalimu alisema naenda kupishana na nyinyi. Kiukweli, kadiri ya muda unavyozidi kwenda anazidi kuimprove. Wakati wanamsajili, walimsajili kutoka, nakumbuka ilikuwa ni Enyimba. Enyimba ama Rivers United. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha African Super League kama mnakumbuka vizuri.
Kumbuka vizuri.
Ndo alimsajili Ogbelu, mpaka leo bado anaye mwamba, ameendelea kukituliza kile kiungo cha Esperance de Tunis. So walikuwa hawana hiyo kodi wale viungo wa Simba kuweza kukipita kile kiungo. Mwisho wa siku ikawa ni rahisi sana kwa kina Ben Hamida kuweza kuwadhibiti Simba Sports Club bila kufanya lolote, na kipindi hicho tayari washawahi kupata goli moja. Kwa hiyo ilibidi Simba wawe watumwa zaidi, wacheze kwa pressure ili kuweza kupata angalau chochote kitu, lakini ile pressure iliwameza. Mwisho wa siku wakawa na papara, wakawa wanapoteza mpira kirahisi, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri walifeli big time. Ila kama angeanza Chama Clatous tangia first half, mimi nafikiri kuna utulivu fulani ungepatikana, kwa sababu Chama ni mzuri kushambulia, alafu baadaye mwalimu sasa ndo angemfanyia sababu, kwa sababu ulikuwa ukimwangalia leo Kibu Denis Prosper anakimbia, ulikuwa ukimwangalia Elie Mpanzu kwenye lile eneo la ushambuliaji anakimbia, ulikuwa ukimwangalia bwana mdogo Morris Abraham anakimbia na mpira, yaani wote walikuwa wanakimbia na mpira. Hakuna kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuituliza timu na kupiga zile pasi za mauaji, kulikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kiukweli kwa mwalimu Steve Barker kuweza kuuliza maswali magumu Esperance de Tunis na kuweza kupata matokeo mazuri. Chama alihitajika first half kulingana na approach ya mwalimu Steve Barker.
Sawa. Sajili nyingine wakina Libasse Gueye baada ya kuingia, lakini pia namna ambavyo performance ya goalkeeper zimekuwa ni performance za aina gani?
Mimi sijaona tatizo kwa aina ya mechi ilivyo. Ulikuwa huwezi kutegemea kwamba Simba wanaweza wakaenda kule na baadhi ya wachezaji wakaonyesha performance kubwa sana, ile wow performance, umeelewa vizuri. Kwa mfano kama Libasse Gueye, mechi yake ya kwanza, miguso yake tu unaona kabisa huyu ni mchezaji mzuri na hatari. Miguso yake tu unaona kabisa, huyu kadiri ya muda unavyozidi kwenda kuna kitu anacho.
Kuna kitu.
Kadiri ya muda unavyozidi kwenda, akiendelea kupata game time na kwa ubora aliokuwa nao, sasa wakishazoeana vizuri, kwa sababu kuna ile kuzoeana vizuri, umeona, wakishazoeana vizuri kuna kitu kikubwa kitatengenezwa. Na nafikiri kama kuna kitu ambacho mwalimu Steve Barker leo amewakosea wana Simba na wadau wa mpira ambao waliitakia mema Simba Sports Club ni eneo moja tu guys, combination ya Kibu Dennis, Elie Mpanzu Kibisawala na Jonathan Sowah tangia yuko Mwalimu Dimitar Pantev, hii combination imeshindwa kuweka out. Wanakosa magoli mno, wanakosa magoli mno. Kibu Denis sio mfungaji, sio vizuri, lakini Elie Mpanzu Kibisawala licha ya kwamba ni ana ile athleticism nzuri, ana uwezo mkubwa wa kiufundi, sio mfungaji mzuri na yeye amekuwa akikosa sana nafasi. Lakini Jonathan Sowah kiwango kimeshuka, yaani unaona kabisa ana struggle kabisa, hata kuhold mpira kama mshambuliaji, ili hata viungo washambuliaji waweze kusogea, atengeneze hiyo link up, huoni tena kwa Jonathan Sowah.
Ni kama ana msaada tena.
So kuna eneo mwalimu hapa, mimi sijui alifikiria nini. Hata mimi tu ambaye niko nje huku niliona kabisa kwamba hawa wachezaji hawapaswi kuanza pamoja, na ndio maana nilisisitiza kwamba mwalimu anapaswa kuanza na hata hawa wachezaji wapya ikiwemo Libasse Gueye. Mimi naamini kama Libasse Gueye angeanza first half, angeanza labda Chama, kama mwalimu alikuwa ameplan hivyo kushambulia, angeanza labda na Elie Mpanzu Kibisawala, kuna kitu tofauti kabisa kingeonekana, kitu tofauti kabisa, hasa creativity na nafikiri upatikanaji wa magoli, sio vizuri. Lakini kaja kumuingiza Libasse Gueye na Chama, tayari Simba ina pressure tayari. Esperance de Tunis wamewauliza swali gumu Simba, nyinyi leo inawezekana mmekuja kutafuta sare, sasa sisi tumewachokonoa, tumewapiga chuma kimoja, mna nafasi ya kutoka na nyinyi kuja kutafuta goli, kwa sababu msipotafuta goli ina maana huu mchezo ni watatu mfululizo, mnafanya nini? Mnaupoteza. Kwa hiyo lazima nyinyi mtoke mje kutafuta goli, alafu sisi kipindi hicho tunazuia kwenye eneo letu, alafu tutawashambulia kwenye counter attack. Sasa hakuna watu ambao wanajua kuzuia vizuri, kufunga duka ipasavyo kama Waarabu. Sio vizuri. Waarabu wanajua kufunga duka, yaani wakisema tunafunga duka, alafu kibaya zaidi wako nyumbani, uwanja wameuzoea, mashabiki nadhani kila mtu kaona mashabiki muda wote wale Atlas wa Esperance de Tunis wanashangilia, apigwe Simba mnyama, tiki tiki tiki, apigwe huyo.
Dufu kibao
Hebu fikiria namna ambavyo ilivyokuwa, alafu wakashusha lile libendera wa namna hii, umeona Afrika wanajua, umeona pale Africa knows, umeona Afrika wanajua, afu wakaweka bendera la Esperance de Tunis, wanashangilia muda wote, apigwe mnyama, apigwe Simba.
shingoni.
Sio kwamba walikuwa wanasema apigwe mnyama, amjui mnyama, ila apigwe Simba huyo. Kwa hiyo ile kuanikiza inawafanya wale wachezaji wacheze kwa kujituma zaidi, wacheze kwa nidhamu kubwa. Mwisho wa siku Simba wakawa wanakosa ubunifu, wakawa wanakosa code za kuweza kuwafungua Esperance de Tunis angalau waweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hapo mwalimu Steve Barker leo hii alijichanganya kiukweli kwenye upangaji wa kikosi chake na kutokuanzisha hao wachezaji kama alikuwa na nia ya kushambulia.
Kabwe, tuangazie.